Bwana, dirisha la usajili leo linaenda kutamatika rasmi hapa Tanzania. Ikumbuke leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 na usajili unaenda kutamatisha, na vilabu mbalimbali tayari vimeshakamilisha usajili. Wachezaji wengi wameshasajiliwa kwa ile idadi ya wachezaji 12, wengine wameshasajili wachezaji 10, wengine wameshasajili wachezaji 9, lakini kuna vilabu ambavyo vilishasajili wachezaji 12 lakini vinawaacha baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kufanya maongezeko au maingizo mapya. Baadhi ya hivyo vilabu tuliona juzi Simba aliachana na Peter Banda kwa ajili ya kumuongeza golikipa kutoka pale Morocco, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya golikipa Jefferson ambaye alisajiliwa kutoka Brazil lakini akaumia mazoezini. Lakini Young Africans pamoja na Azam FC nao hawapoi. Ikumbukwe Young Africans nao hawapoi pamoja na Azam FC. Taarifa zikufikie leo hii muda wowote klabu ya Azam FC itamtambulisha Juma Wadal Shabani ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Young Africans ambaye aliachwa baada ya kuja kwa Yao. Juma Shabani alikuwa nje kwa muda mrefu kidogo, na leo hii muda wowote atatambulishwa kwenye kikosi cha Azam FC na tayari atakuwa ni mchezaji mpya wa Azam FC ambaye anaenda kuchukua nafasi ya kina Nicolas Wakiro wa dada ambaye aliondoka pale Azam, lakini anaenda kuongeza ushindani kwa kijana bwana mdogo Nathan Chilambo ambaye yuko pale kwenye kikosi cha Azam FC. Hivyo ni rasmi sasa, Juma Shaban juzi na jana amefanyiwa vipimo vya afya. Mara ya kwanza ilikuwa ni juzi akafaulu, na jana amefanyiwa vipimo vya afya kwa mara ya pili, vyote amefaulu. Kwa hiyo muda wowote klabu ya Azam FC itamtangaza Juma Shabani. Hii inakuwa ni ishara kwa goalkeeper Alhamada ambaye muda wowote naye atatangazwa, atapewa thank you kuondoka kwenye kikosi hicho cha Azam FC. Kwa hiyo Azam FC baada ya kutolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wamekaa chini na kuangalia baadhi ya mapungufu ambayo yanaonekana, na moja ya sehemu ambayo wanaona ni sehemu ya kwenda kuiziba ni eneo la mlinzi wa kulia ambako tayari wameshamsajili Wadel Juma Shabani. Lakini ngendembe za usajili bado zinaendelea huku Young Africans nao wakiona hamna namna tena, wamerudi kwa Makabililepo. Makabililepo ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Al Hilal ambayo muda mrefu alikuwa nje kidogo akisusa mazoezi kwenye kikosi cha Al Hilal. Makabililepo akirudi kwa Kongo akaendelea kufanya mazoezi ya kwake binafsi. Sasa taarifa zikufikia anaenda kwenye kikosi cha Young Africans. Ikumbuke Young Africans wamekuwa wakistruggle sana kwenye eneo la ushambuliaji, eneo ambalo yupo Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni pamoja na Clement Mzize. Mategemeo makubwa yalikuwa ni kwa Kennedy Musonda, lakini ameshindwa kukidhi yale matakwa ya wananchi. Kasi yake ya ufungaji magoli haiwashawishi wananchi. Lakini Hafiz Konkoni ambaye alisajiliwa hivi karibuni, watu wengi wamemuona, na mwalimu Profesa Gamondi amesema huyu hawezi akatusaidia kwenye malengo yetu ya kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wameamua kurudi kwa Makabililepo ambaye sasa inabidi ashukwe kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu na kuongeza ushindani. Hivyo kuna mtu ambaye atanyofolewa kwenye kikosi cha Young Africans ili kumpa nafasi bwana Makabi Lilepo aende kuongeza nguvu pale kwenye kikosi cha Young Africans. Young Africans ambayo imekuwa ya moto kweli kweli hivi karibuni, michezo yake mitatu mfululizo imepata ushindi wa goli 5. Ikumbuke alianza kupigwa 5 KMC, akatulizwa vizuri kabisa, akula chuma 5 za moto. Baadaye akaja Asas ya pale Djibouti. Haya yalikuwa ni mashindano ya kombe la mabingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, akachukua chuma 5-1. Lakini juzi JKT Tanzania, huyu ni mgeni kabisa kwenye ligi, akachukua chuma 5-0 pia. Kwa hiyo kwenye mechi 15, kwenye mechi 5 Young Africans tayari ameshatupia chuma zake 15, lakini bado hajachoka, anaendelea kufanya maboresho. Lakini sasa hivi kikosi ligi zimesimama kwa ajili ya kupisha mapumziko ya kalenda ya FIFA. Timu za taifa zinaingia sasa kwa ajili ya kusakata ile kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu AFCON. Na Young Africans imepeleka wachezaji 7 kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa, akiwemo golikipa Metacha Mnata, lakini mlinzi Dickson Job, Lakini pia yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahaya ameenda pia, Jonas Gerard Mkude ameenda pia kwenye kikosi, lakini pia na bwana mdogo Clement Mzize naye pia ameenda kwenye kikosi na Ibrahim Abdallah Bacca wameingia kwenye kikosi. Ni timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo imepeleka wachezaji wengi kweli kweli, imepeleka wachezaji 7, lakini pia imetoa wachezaji watatu ambao wanaenda kucheza kwenye mataifa mengine. Khalid Aucho pamoja na mlinzi Gift Fred, wao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, lakini pia Stephane Aziz ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Sasa hivi ligi ikiwa imesimama na Young Africans baada ya kutoka huko kwenye mapumziko watarudi kwenye mchezo wao wa klabu bingwa sasa wa hatua ya kwanza kutafuta kufuzu makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo wao watapiga dhidi ya El Merreikh ya pale Sudan. El Merreikh ambao mpaka sasa kumekuwa na mkanganyiko, mechi hiyo wataichezea Rwanda au wao ambako wanakulazimisha Morocco. Kwa hiyo bado haijapatiwa majibu mpaka sasa hivi, lakini Young Africans ni moja kwa moja anaenda kucheza na El Merreikh kutafuta chance ya kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Lakini ngendembe za usajili ndio hivyo leo zinatia nanga na Makabi Lilepo kutoka Al Hilal anatajwa kwenye kikosi cha Young Africans. Yawezekana kabla ya saa 6 usiku leo chuma kikawa kimetua, chuma kikawa kimetambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans, tayari kabisa kuvaa uzi wa njano na kijani kuwapigania mabingwa hawa mara 29 kwenye ardhi ya Tanzania. Ubingwa wao wa mwisho wakiuchukua msimu 2022, 2023, lakini msimu huu wakiwa wameanza ligi vizuri kabisa mpaka sasa wanaongoza juu pale kileleni wakiwa na pointi zao 6, magoli 10 ya kufunga wakiwa hawajaruhusu goli la namna yoyote, huku mpinzani wao Simba akiwa hawagusi hata kidogo, akiwa amefunga magoli 6 tu, lakini yeye ameruhusu magoli 2. Lakini kwa hiyo kwenye goal difference kusomeka kwamba ana goal difference 4 tu. Kwa hiyo Young Africans wanakwenda kumaliza hivyo na Makabi Lilepo, lakini pia Azam FC wanaenda kumaliza hivyo na Juma Shaban. Wanaamini kabisa kama Juma Shabani ataingia kwenye kikosi basi itakuwa ni pona pona yao. Na Mwalimu Yusuf Dabo amehakikishiwa kupewa support yote kuelekea kutimiza malengo yao ya msimu huu. Ikumbuke malengo ya kwanza ambayo yalikuwa ni kufika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika yamefeli, lakini malengo pia ya kuchukua ngao yamefeli. Sasa hivi Mwalimu Yusuf Dabo wanaamini ni muda wa wakati sahihi wa kupewa support yake kuhakikisha anasapotiwa vizuri, yawezekana akaleta ubingwa wa ligi kuu. Yusuf Dabo amefanyiwa usajili mkubwa sana. Wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Azam, aliingia Faisal Salum, aliingia Jibri Sila, lakini pia Alassane Diao aliingia kwenye kikosi pia. Yannick Litombo Mangala aliingia kwenye kikosi pia. Kwa hiyo ni moja wa nyakati ambazo Azam alifanya usajili bora sana. Bwana, mimi nikusihi tu.
Ya, nikusii tu endelea kutufuatilia, lakini pia rasmi Makabi Lilepo ndio the last wa kufunga usajili, na leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na tunatamatisha mwezi huu. Of course kesho tutaanza mwezi mpya kabisa ambapo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Leo hii Makabi Lilepo ndani ya nyumba Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia matajiri wa Lambalamba ambapo anapatikana pale Chamanzi pekee jijini Dar es Salaam Tanzania. Hapa nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 2004, Azam FC wenyewe watatamatisha na Djuma leo. Dirisha la usajili linafungwa saa 6 usiku. Yapi yaliyoje, lakini pia kubwa zaidi swala zima la Makabi Lilepo kutoka katika ardhi hii ya Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Ama Djuma Shabani aliyekuwa mchezaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria ambapo wamefanya vizuri kweli katika msimu 2022 2023 kutua kwa matajiri wa Azam. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kwa like na comment. Hapo mtazidi sana kuwa wajanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Ni kitu rahisi kabisa. Lakini pia na check comment yako chini, utuambie unatutazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usof bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Karibu sana popote ulipo duniani, then saa 6 kamili ndio jibu sahihi kabisa, ambapo tukitamatisha dirisha hili la usajili, nikizungumzia dirisha kubwa, huku dirisha dogo soon as possible Litakanyaga mitaa fulani vya mwezi wa 11, mwezi wa 12, tutalingojea dirisha dogo.